Ni mazoezi ya kumiliki mpira yanayofanywa na timu ya Lulu Academy ya Magomeni ya jijini Dar es Salaam mbele ya mwenyekiti wa timu ya wanawake FC Twente ya Uholanzi ambaye amehudhuria mazoezi hayo ili kujionea hali halisi ya soka la wanawake wa Tanzania pamoja na kukabidhi vifaa. Mwenyekiti wa FC Twente Hansi anasema amevutiwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji hawa na yupo tayari kuwasaidia, kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa soka la wanawake nchini Amina Karuma.
Yes, I'm impressed because of the conditions under which they have to play here, and I think there are a lot of opportunities for them in the near future.
Sio tu kwamba wasichana wacheze, lakini pia kuempower them. So tulipoongea tukaona kwamba hilo linawezekana na wao wako tayari. Kwa hiyo leo wamekuja, leo wameanza kwa jezi kutuletea nguo, vifaa.
Kocha wa timu ya Lulu Academy Herman Magubila na nahodha wake Sofia Azizi wanasema watatumia vifaa hivyo kama ilivyokusudiwa ili kufikia malengo yao ya kucheza soka la kimataifa.
Nimefarajika sana kupata huu msaada kwa sababu vifaa kwa nchi yetu hapa ni shida sana. Kwa hiyo msaada tuliopata tutakuwa tumepata motisha kubwa.
Kwa sisi hapa kila mtu ana kipaji chake, sawa, tunazidiana uwezo, kuna wengine wanaoanza, kuna wengine wapo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe watu wataangalia, watakaona amemvutia, basi tunakubaliana nalo kwa sababu mpira ni mapambano.
Pamoja na vifaa ilivyotoa, timu ya wanawake FC Twente inapanga kufanya ziara ya kimichezo hapa nchini ili kucheza mechi kadhaa za kirafiki, huku makocha wake wakitarajiwa kutoa mafunzo ya soka kwa wanawake. Timu ya wanawake FC Twente inayoshiriki ligi daraja la kwanza ya Uholanzi inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 30 nyuma ya vinara wa ligi hiyo timu ya wanawake ya PSV inayoongoza ikiwa na alama 34. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.